Pekea mkutano mzima. Nataka pia tushangilie, tuwakaribishe ukimbia mpaka hapa kusema King'ong'o kwa Yesu kwa shangwe na vigelegele. King'ong'o! Sema tena King'ong'o! Haleluya! Ni siku 14 za miujiza, uponyaji na wokovu. Haleluya! Unaweza ukaketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, ni siku ya tatu tunaendelea mbele na Mungu anatusaidia. Tulimwomba Mungu kwamba mvua isinyeshe hapa, ikinyesha iishie mchana. Haleluya. Na tukasema mvua inyeshe Mbagala, Tegeta, wapi? Na jana kweli mvua ilinyesha Mbagala kubwa, ila hapa Mungu alitusikia. Mpige Bwana makofi tena, piga makofi. Lakini leo umeme ulikatika muda fulani, na nikamwambia mchungaji, usijali, tutauita umeme utakuja. Tukabandika mkono pale, amen, na umeme umekuja. Umpe Yesu utukufu tena. Mkutano wetu unaendelea mpaka tarehe 24. Mwambie mwenzako mkutano mpaka tarehe 24. Itakuwa ndani nje, ndani nje. Mwambie tena ndani nje, nje ndani. Haleluya. Na tunahubiri kabisa kwamba Mungu ampaka mafuta kabisa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Haleluya tena. Na siku ya jana tulikuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Charles Jangalason kamaliza, lakini bado atakuwepo. Haleluya tena. Lakini leo tuna mtumishi wa Mungu kabisa ambaye Mungu amempaka mafuta kabisa. Ni mwinjilisti na ni mchungaji. Amen. Anahubiri Injili na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa kabisa. Nimsikia na utaona mahali hapa kama kuna mapepo, kama kuna wagonjwa, na kuambia lazima utapona. Kama kuna kiwete atatembea, kama kuna kiziwi atasikia, kama kuna mfu ameingia hapa bahati mbaya atafufuka. Sema amina tena, sema amina tena. Sema utaki tena, sema amina. Sehemu nyingine anaitwa ni mchungaji Geofrey Mwembesi. Piga tena makofi. Ila kabla sijamleta amekuja na watoto wake. Kwa hiyo wakati huo ni moja kwa moja na kuwakaribisha PMO kuja kuimba na moja kwa moja, na baada wakishamaliza tu moja kwa moja mtumishi wa Mungu atakuwa akisimama mahali hapa. Naomba unisaidie kukaribisha wanaotufuatia kwa njia ya Facebook kwa makofi na vigelegele tena. Piga vigelegele kwa Bwana, haleluya. PMO karibu. Mungu awabariki sana.
Maana jinsi Mungu Baba aliupenda, kwa maana jinsi Mungu Baba
Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hebu tuongeze makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Nikisema King'ongo, sema kwa Yesu. King'ongo. Napatia jina. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sijaona shangwe. Kama kuna watu walio hai, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio, leo sio siku ya kawaida. Mshike mkono mwenzio, mwambie leo sio siku ya kawaida. Leo ni siku ya kipekee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu kama alivyonitambulisha Mtume John Nengara, naitwa mchungaji na mwinjilisti Geofrey Mwembesi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sikuja peke yangu, nimeambatana na mke wangu aje atusalimie. Karibu mama, uwasalimu watu wa Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, mbarikiwe.
Amen. Huyu ndio mke wangu. Nina mke mmoja na watoto watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nipende kukwambia hizi siku 14 ni siku za kihistoria. Mwambie mwenzio, ni siku za kihistoria. Hautazisahau kwenye maisha yako. Haleluya. Mwambie mwenzio, hautazisahau kwenye maisha yako. Yaani tutakuwa ndani, nje, nje, ndani, bandika, bandua. Haleluya. Mara Jangara Semi, mara Mchua, mara Nangara, mara Jeffrey. Shetani lazima ang'oke meno katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini shetani tunaenda kumng'oa meno? Wangapi wanaamini shetani tunaenda kumng'oa meno? Aliwashika watu kwenye bangi anaenda kuachia. Aliwashika kwenye uzinzi anaenda kuachia. Aliwashika kwenye ulevi anaenda kuachia. Aliwashika kwenye ukahaba anaenda kuachia. Sema shetani achia. Haleluya, haleluya. Lakini pia ninayo furaha kupata kibali kwa Mtume John Nengara na mimi kuwa miongoni mwa wahubiri wa mkutano huu. Mungu akubariki sana kwa nafasi na neema ambayo umenipa nami niwe sehemu ya mhubiri katika mkutano huu. Mungu akubariki. Basi baada ya hizo salamu, jina la Bwana libarikiwe. Nataka twende kwenye neno la Mungu. Inamisha kichwa tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa neema katika majira ya jua kupunga. Tumekusanyika tuyasikie maneno yako. Bwana Yesu, libariki neno lako, bariki kila mmoja anaenda kusikia maneno yako. Bwana Yesu, wapo wanaosikia katika viwanja hivi, lakini pia wako wengine wanasikia kutoka mbali. Baba, asante kwa wote, kwa maana neno lako umesema unalituma kwa ajili ya kututoa katika maangamizo, wala litarudi bure, litaokoa na kuponya. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sijasikia amina, sema amen. Sema tena amen. Ujumbe wetu jioni ya leo ni Chini ya kichwa kisemacho Yesu wa maajabu. Hebu sema Yesu wa maajabu. Ongeza sauti, sema Yesu wa maajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, tuko hapa kuzihubiri habari njema za Yesu. Tuko hapa kuzungumzia habari ya dini ya mtu. Tuko hapa kuzungumzia habari ya dhehebu la mtu. Kuna mmoja tu ambaye anapaswa kuhubiriwa na anapaswa kunenwa habari zake ni Yesu. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, hakuna kama Yesu na hatatokea kama Yesu. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Ufunuo anamtokea Yohana, anasema mimi ni Alfa na Omega. Maana yake Yesu ni wa kwanza, alafu tena yeye ni wa mwisho. Kama kitabu kinaanza sura ya kwanza ni Yesu na sura ya mwisho ni Yesu. Haleluya. Kumekuwako na watu wengi maarufu ambao wamewahi kuvuma katika dunia. Kumekuwepo na watu wengi maarufu wamewahi kuvuma katika dunia hii, na dunia ikawatambua kwamba wao ni watu maarufu. Lakini maarufu wote ambao wamewahi kuvuma na dunia ikawatambua, wote wamekufa, wamelala makaburini. Lakini yuko mmoja tu ambaye kaburi lake liko wazi. Haleluya, haleluya. Ni mmoja tu, na umaarufu wake alikuwepo tangu miaka 2000, alikuwepo tangu miaka 2000 na hata leo yupo na ataendelea kuwako. Mpigie Yesu makofi kwa milele. Ndio maana hatuna haja kusema habari ya dini ya mtu. Tunaye mmoja wa kunena jina lake Yesu. Hebu sema jina lake Yesu. Sema jina lake Yesu. Yesu ni wa ajabu. Hata kuzaliwa kwake Yesu ni wa ajabu. Yesu amezaliwa kwa namna kipekee. Yesu kuzaliwa kwake ni kwa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla hajazaliwa alitabiriwa. Yesu kabla hajazaliwa alitabiriwa. Mwambie wewe ulivyo, kabla hujazaliwa ulitabiriwa. Muulize mwenzio, mwambie wewe kabla hujazaliwa ulitabiriwa. Nisaidie. Mwambie weka naye hapo, mwambie wewe kabla hujazaliwa ulitabiriwa. Lakini Yesu kabla hajazaliwa alitabiriwa. Nabii Isaya anatabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Nabii Isaya anatabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Na unabii wa Nabii Isaya alitabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Miaka 700. Hebu sema miaka 700. Muulize mwenzio na miaka mingapi? Asijibu, anajua. Lakini miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, Nabii Isaya anamuona Yesu katika ulimwengu wa roho. Anasema kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 9 mstari wa 6. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako tuone Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tunasoma katika jina la Yesu. Tufuatane.
Katika Biblia, kama na Biblia yako tufuatane tuone maandiko. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 tunaona unabii. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Hebu sema Mshauri wa Ajabu, Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Haleluya. Isaya anamuona Yesu katika ulimwengu wa roho, anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Anamuona miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Anamuona katika ulimwengu wa roho, anasema tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Hebu sema Mshauri wa Ajabu. Yesu ni mshauri wa ajabu. Ndio maana hata sisi tuliokuwa walevi ametushauri tumeacha ulevi, tuko kwa Yesu. Haleluya. Sisi tuliokuwa tunauza grocery, Yesu ametushauri tufunge baa tuje kwa Yesu. Haleluya. Sisi tuliokuwa wachawi, Yesu ametushauri tuache uchawi tuje kwake. Haleluya. Piga makofi mshauri wa ajabu. Piga makofi mshauri wa ajabu. Wengi tuliokuwepo hapa, wengine tumeokolewa, tunakutana na mshauri wa ajabu. Tulikuwa wengine wanavuta bangi, wamekutana na mshauri wa ajabu. Haleluya, haleluya. Hebu sema Yesu ni mshauri wa ajabu. Sema tena, Yesu ni mshauri wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya anatabiri miaka 700, anazungumzia kwamba Yesu atazaliwa, lakini haishii hapo tu. Ilipotimia miaka 700, Mungu akatuma malaika. Malaika akatumwa kwenda kutoa unabii wa muda mfupi. Hebu sema unabii wa muda mfupi. Mungu akamtuma malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli akamfuata mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, akamwambia, salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe, jina libarikiwe. Malaika anamfuata mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, akamwambia, umepata neema, kupitia wewe Yesu atazaliwa. Haleluya. Mariamu alikuwa ni mwanamke bikira asiyejua mume, na nyakati zile kulikuwa na wanawake wengi wenye sifa ya Mariamu, lakini malaika akasema umepata neema. Neema ni kupata kitu usichostahili kukipata. Angeweza kumchagua mtu mwingine Yesu azaliwe, lakini akamchagua Mariamu. Maana yake amepata neema, kitu ambacho hakustahili kukipata amekipata bure bila gharama yoyote. Biblia akasema amebarikiwa kupita wanawake wote. Sio kupita wote, wenye sifa zile walikuwa wengi, lakini neema imemwangukia. Haleluya, haleluya. Malaika anamwambia Mariamu, kupitia wewe utamzaa mwana na jina lake ataitwa Yesu. Haleluya, haleluya. Unaona maajabu hayo? Ajabu lingine tunaona kuzaliwa kwa Yesu ni kwa ajabu. Bikira anazaa. Hebu sema bikira anazaa.
Nani kazaliwa kama Yesu? Watu wote ambao tumezaliwa tunaye baba. Hata mimi nina baba. Mimi ninaye baba. Naitwa Geofrey Mwembesi. Baba yangu ndiye anaitwa Mwembesi. Na wewe taja jina lako mwenyewe. Hebu taja jina lako mwenyewe. Taja. Wengine hawanielewi. Taja jina lako mwenyewe kamili. 1 2 3. Kila mtu ana baba, lakini Yesu hana baba. Ndio maana Yesu huwezi kumfananisha na mtume yoyote, huwezi kumfananisha na nabii yoyote, huwezi kumfananisha na mchungaji yoyote. Yesu yuko juu ya wachungaji, yuko juu ya mitume. Haleluya! Wengine wakasema Yesu ni mtume Bwana, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni zaidi ya mitume. Yesu ndiye aliyeweka mitume. Kama kuna mitume, Yesu yuko juu ya mitume. Kuna mtume ambaye amezaliwa bila baba? Yupo? Yupo? Nasema yupo. Hata mtume Ngongala anaye baba. Haleluya! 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 Yesu ni wa ajabu. Kuzaliwa kwake ni kwa ajabu. Biblia inasema Mariamu alikuwa ameposwa. Hebu sema alikuwa ameposwa. Mariamu alikuwa anatarajia kuolewa na Yusufu. Yusufu amemchumbia Mariamu na wanajiandaa kufunga ndoa. Wakati anajiandaa kufunga ndoa, maandalizi yanaendelea, malaika analeta ujumbe. Hebu sema malaika analeta ujumbe. Anasema usihofu. Usihofu. Anaambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu alipoona mchumba wake mjamzito, akasema hapa sasa huyu mwenzangu si mwaminifu, na kwa sababu si mwaminifu nataka nimwache. Wakati anajipanga kumwacha, malaika anamtokea, anamwambia hiki sio kitu cha kawaida. Yesu anatakiwa azaliwe, atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya! Yusufu alikuwa mwelekevu sana. Alisikia ujumbe wa malaika akakubali kuwa pamoja na Mariamu. Na Mariamu, wengine wanadanganya eti wanasema baada ya pale basi aliendelea tu kuwa bikira. Aliendelea kuwa mme wa Yusufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akazaa na watoto wengine wadogo zake Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona maajabu kwamba bikira anazaa, haijawahi tokea tangu ulimwengu umeanza kuumbwa hata leo, hiyo kitu haijawahi tokea. Nasema iko kitu haijawahi tokea. Wewe umeshaiona? Kama umewaiona sema amna aliyewaiona. Haleluya. Yesu ni wa ajabu. Kuzaliwa kwake ni kwa ajabu sana. Ndio maana Yesu ni wa tofauti. Ndio maana Yesu tunapaswa kumnena na kumhubiri. Tutamhubiri leo na kesho tutamhubiri, na kesho kutwa tutamhubiri. Tutamhubiri siku 14 mahali hapa, maana yeye anatosha. Haleluya. Yesu ni wa ajabu. Alipofikisha miaka 12 yakaanza kuonekana maajabu. Wakati ana miaka 12 maajabu yakaanza kuonekana. Siku moja walipoenda mjini wazazi wake, watu walikuwa wengi, kulikuwa na msafara mkubwa, wakapotezana na wazazi. Walipopotezana na wazazi, Yesu Akaenda hekaluni. Wazazi wake wakaenda, wanaenda, wanajua Yesu yupo. Wanatembea, wanajua Yesu wanaye tu hapa. Wanaenda, wanajua tunaye Yesu. Kufika nyumbani, Yesu hayuko. Walipotezana naye wakati ana miaka 12. Wakati walipotezana naye wakati ana miaka 12, yeye akaenda hekaluni. Biblia inasema alienda kukaa na wazee kule hekaluni. Alipokuwa ameketi hekaluni, alikuwa anazungumza na wazee, anawasikiliza, alafu anawauliza maswali na yeye anatoa majibu. Wale wazee siku tatu wamekaa naye, wanamsikiliza, wanamsikiliza. Biblia inasema wakastaajabia fahamu zake. Hebu sema wakastaajabia fahamu zake. Wakakaa wakasema, huyu mtoto ni wa namna gani? Huyu mtoto hatujawahi ona kama huyu. Mbona anaongea mambo mazito? Mbona anazungumza vitu vizito vya tofauti? Hatujawahi ona mtoto kama huyu. Biblia inasema wakastaajabia nini? Wakastaajabia nini? Piga kelele. Angalia kwenye Biblia yako, Luka sura ya 2. Wewe fuata neno, ndani ya neno hili kuna uzima wako. Haleluya. Angalia kitabu cha Luka sasa. Luka sura ya 2. Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 47 tunasoma. Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 47 tunasoma. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunasoma. Nasoma katika jina la Yesu. Basi wazee wakaenda Yerusalemu. Basi wazee wakaenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake wa miaka 12, walipanda kama desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu. Hebu sema yule mtoto Yesu. Nataka sauti. Sema yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazani kwamba yumo katika msafara. Wakaenenda kwa mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Haleluya. Hebu sema akiwasikiliza. Toa sauti kama tuko pamoja. Sema akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote walipomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Hebu sema walistaajabia fahamu zake na majibu. Sijasikia sauti. Na majibu, na majibu, na majibu, na majibu yake. Ana miaka 12 anawauliza wazee maswali. Wazee wanajikanyaga hekaluni, wanapekua Torati, wanapekua Isaya waoni. Kijana tuambie vizuri. Anawaambia hii ni hii, hii ni hii. Wakasema wewe mwana wa nani? Wakastaajabia fahamu zake. Yesu ni wa ajabu, haleluya. Yesu ni wa ajabu, haleluya. Kama naamini Yesu ajabu, piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Hatimaye akawa mtu mzima, akaanza huduma yake. Hatimaye akawa mtu mzima, akaanza huduma yake.
Alipoanza huduma yake, siku moja akaenda hekaluni, akaingia katika hekalu. Kwenye lile hekalu watu walikuwa wamegeuza hekalu kuwa ni pango la wanyang'anyi. Walikuwa wanafanya biashara hekaluni. Akawakuta watu wanafanya biashara kwenye hekalu. Hapo Yesu kisha timiza miaka 30 ameanza huduma, anakuta watu wanafanya biashara hekaluni. Hebu sema watu wanafanya biashara hekaluni. Yesu anaingia kwenye hekalu, anakuta hekaluni wanafanya biashara. Wanafanya biashara, wanafanya bureau change, wanabadilisha na hela za kigeni, wanauza njiwa, wanauza bata, wanauza kuku ndani ya hekalu. Yesu anaingia kwenye hekalu akasema, nyumba ya Baba yangu itaitwa ni nyumba ya sala, wala sio pango la wanyang'anyi. Haleluya! Biblia inasema akapindua meza zao, akarusha kule meza zao. Kwa nini nyumba ya baba yangu mnafanya sehemu ya biashara? Yesu akasema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Haleluya, haleluya. Ni kama leo watu wamegeuza nyumba ya Mungu ni sehemu ya kuuza mafuta. Watu wamegeuza nyumba ya Mungu ni sehemu ya kuuza chumvi. Watu wamegeuza nyumba ya Mungu ni sehemu ya kuuza sukari ya upako. Yesu hayumo kwenye mambo hayo. Yesu hayumo kwenye mambo hayo. Nyumba yake itaitwa nyumba ya sala. Watu wanaenda nyumbani mwa Mungu kwenda kumwomba Mungu ili wapokee baraka zao. Hawaendi nyumbani mwa Mungu kununua chumvi, kununua sukari, kununua mafuta. Mmedanganywa, mmedanganyika. Yesu hayumo humo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema Yesu akapindua meza zao. Sema tena, Yesu akapindua meza zao. Akasema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya nini? Sijasikia sauti ya watu wa King'ongo. Itaitwa nyumba ya nini? Itaitwa nyumba ya nini? Haleluya, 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 haleluya. Umekuja kwenye mkutano huu, hatuna maji ya upako, hatuna chumvi ya upako, hatuna sukari ya upako. Tunalo jina la Yesu, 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 tunalo jina la Yesu. Mwambie kwa jina hilo leo unaondoka na ushindi. Mwambie leo kwa jina hilo unaondoka na ushindi. Alipopindua meza zao, wakuu wa makuhani wakakasirika, wakakunja ndita, wakasema huyu imekuwaje sasa? Anaharibu biashara zetu. Wakati wakuu wa makuhani wamekasirika ndani ya hekalu, wamekunja ndita, wana hasira vifuani mwao. Yesu anawatazama huko nje, watu wakasikia yule mtenda maajabu leo yuko hekaluni. Watu wakatoka huko wakawaleta vipofu, wakawaleta viwete, wakawaleta viziwi, wakawaingiza ndani ya hekalu. Wakajua Yesu mwenye majibu ameingia kwenye hekalu. Wakajua Yesu mwenye majibu ameingia kwenye hekalu. Biblia inasema akawaponya wale vipofu, akawaponya wale viziwi. Biblia inasema walipoona yale maajabu wakastaajabia. Wazee wakastaajabu, huyu mbona anatamka tu kiwete anainuka, anatamka bubu anakuwa mzima, hatujawahi ona. Wakati watu wana hasira, watu wanashangilia muujiza wao, nimepona, nimepona. Wazee bado wamekunja ndita, watoto wakainuka wakasema, Hosana mwana wa Daudi, habarikiwe. Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi.
21. Angalia kwenye Mathayo 21 kinachokusimulia. Twende haraka haraka. Mathayo 21, angalia sasa kwenye Biblia yako. Mathayo 21 mstari wa 15 tunasoma. Amen, amen. Amen, amen. Angalia katika Mathayo 21 mstari wa 15 tunasoma. Twende pamoja, hata kama ni Biblia simu tufuatane pia, twende pamoja. Biblia inasema hivi katika Mathayo 21 ule mstari wa 15. Lakini wakuu wa makuhani, tuseme lakini wakuu wa makuhani, ongeza sauti, sema lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona, piga kelele, walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto wakapaza sauti zao hekaluni wakasema, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa nani? Piga kelele, mwana wa nani? Walikasirika. Haleluya. Wakuu wa makuhani wakaendelea kununa, lakini Yesu ameinuliwa, mtenda maajabu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni maajabu, na kila mahali alipopita aliendelea kufanya maajabu. Siku moja akakutana watu wenye ukoma 10. Watu wenye ukoma 10 akakutana nao. Watu wenye ukoma 10 alipokutana nao, unajua ugonjwa wa ukoma nyakati za Biblia ulikuwa ni ugonjwa mzito sana. Ukoma ulikuwa unafananishwa na ukimwi leo. Nyakati hizo ukoma ulikuwa na tiba. Tiba ya ukoma imejulikana miaka hivi ya karne za karibuni, lakini miaka hiyo ya nyuma ukoma ulikuwa hauna tiba. Ndio maana ukisoma Biblia utaona wenye ukoma 4, wenye ukoma 10 wanapita kila mahali. Yesu akakutana na watu wenye ukoma 10. Watu wenye ukoma 10 walipomwona Yesu anapita wakasema, mwana wa Daudi uturehemu. Haleluya, haleluya. Wenye ukoma wakamkimbilia Yesu. Walikuwa wamekata tamaa, wakamkimbilia Yesu. Yesu akawaambia, mkajionyeshe kwa kuhani. Biblia inasema walipokuwa wanaenda kujionyesha kwa kuhani, wenye ukoma wote wakatakasika. Hebu sema wote wakatakasika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni wa maajabu. Ndio maana usitafute maji wala mafuta, unapaswa mtafute Yesu katika jina la Yesu. Unapaswa mtafute Yesu katika jina la Yesu. Ukimpata Yesu umepata yote. Ukimpata Yesu umepata yote. Piga kelele, ukimpata Yesu umepata yote. Yesu ni maajabu, na kila mahali alipopita alifanya maajabu. Hakuna mahali Yesu alikuwepo watu wakabaki kama walivyo. Hakuna mahali Yesu aliingia watu wakabaki kama walivyo. Alikuta walevi, ulevi unaondoka. Akikuta uchawi, uchawi unaondoka. Akikuta uganga, uganga unaondoka. Akikuta ujambazi, ujambazi unaondoka. Haleluya! Unaweza kukutana na Yesu baki kama ulivyo. Unaweza kukutana na Yesu baki kama ulivyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kuhubiria habari za Yesu wa maajabu. Yesu aweza kubadilisha maisha yako. Yesu aweza kukugeuza mwenendo wako. Yesu aweza kukubadilisha jina unaoitwa. Umeitwa jambazi, Yesu atakufanya mwimba kwaya. Umeitwa mchawi, Yesu atakufanya mhubiri. Umeitwa kibaka, Yesu atakufanya mtendakazi wa Bwana. Haleluya! Huwezi kukutana na Yesu ukabaki kama ulivyo. Huwezi kukutana na Yesu ukabaki kama ulivyo. Yesu hakuachi kama ulivyo. Ukija njoo kwake kama ulivyo, yeye lazima akugeuze. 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 Yeye Yesu ameingia kwenye ile nyumba, na watu wote walikuwa wamesikia habari za Yesu, wamesikia habari za Yesu kwamba huyu Yesu anafanya maajabu. Wamesikia Dekapoli kafanya maajabu, wamesikia kule Yerusalemu kafanya maajabu, wamesikia Galilaya kafanya maajabu. Siku hiyo watu wakajua Yesu kaingia kwenye nyumba moja wapo. Yesu alipokuwa ndani ya ile nyumba, kulikuwa na watu wana mgonjwa wao alikuwa amepooza. Yule mgonjwa yule alikuwa ameparalyze mwili mzima, hajiwezi. Wakamfunga kwenye godoro. Walipomfunga kwenye godoro mgonjwa, walishamkatia tamaa. Hospitalini wamesema haiwezekaniki, hali yake ni nzito, haina majibu kwa wanadamu. Lakini walisikia habari za Yesu ajabu, walisikia habari za Yesu anayetenda maajabu. Wakamchukua mgonjwa wao, wakafika kwenye ile nyumba, wakakuta kuna watu wamejaa, watu wamejaa kuanzia ndani mpaka nje mlangoni, kuna umati, watu wanataka kuingia kwa Yesu. Watu wanakanyagana, watu wanamsikiliza mshauri wa ajabu, watu wanamsikiliza Yesu wa maajabu, watu wamejaa. Biblia inasema walikuwa na hekima, wakasema isee, hapa tukichelewa tumekosa. Wakapanda juu ya dari. Walipopanda juu ya dari, wakavunja dari. Walipovunja dari, wakamchukua mgonjwa wao mzee mzeba, alafu wakamshusha mbele ya Yesu. Walipomshusha mbele ya Yesu, Yesu akaona, akati anaendelea kufundisha, akaona kuna mtu anashushwa, akamwangalia akasema, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. Alipoiona imani akamwambia, umesamehewa dhambi. Piga kelele, umesamehewa nini? Umesamehewa nini? Watu wakaulizana tena, ana amri ya kusamehe dhambi, huyu ni nani? Ana amri tena ya kusamehe dhambi, kwani huyu ni nani? Yesu akasikia minong'ono yao ndani ya mioyo, hakuna aliyetoa sauti, walizungumza kimoyomoyo, yaani huyu ni nani anasamehe dhambi? Yesu ukizungumza ukinong'ona, Yesu anajua. Haleluya! Akasema, nimesema hivi makusudi ili mjue kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Jepesi ni lipi kumwambia huyu aliyepooza kwamba jitwike godoro lako uende, au umesamehewa dhambi? Lakini nimesema hivi makusudi ili mjue mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe dhambi. Haleluya, haleluya. Akamwambia yule aliyepooza, alimwambia aliyepooza, jitwike godoro lako uende. Biblia inasema mara, sema mara, sijasikia, sema mara. Biblia inasema mara yule mgonjwa akainuka akajitwika godoro lake, akajitwika godoro lake, akalinyanyua godoro lake, akaanza kuondoka. Akasema, nipisheni, siwezi kupita juu ya dari, ninapita mlangoni, nimekutana na Yesu, nimekutana na Yesu. Biblia inasema wale watu waliokuwa hekaluni, wale waliokuwa kwenye nyumba, wakasema leo tumeona mambo ya ajabu. Wakasema leo tumeona mambo ya ajabu. Napenda nikwambie, Yesu tunayemhubiri si Yesu wa historia. Aliponya zamani, hata leo anaponya. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Umekuja hapa unaumwa, leo utamwona Yesu ajabu. Umekuja hapa daktari amekwambia hauwezi kupona ugonjwa, daktari amekwambia huwezi kupona HIV, unaumwa ukimwi, huwezi kupona. Nakwambia hivi, ukimwi kwa Yesu unapiga goti, ukimwi kwa Yesu unapiga goti, ukimwi kwa Yesu unapiga goti. Haleluya! Daktari amekwambia huwezi kupona, ninaye Yesu akamwita Lazaro kutoka kaburini, Lazaro akafufuka. Kama Lazaro amefufuka, wewe ni nani unayetembea? Wewe ni nani unayetembea? Wewe ni nani unayetembea? Wewe ni nani unayetembea? Mwambie mwenzio, wewe bado hujaoza. Mwambie mwenzio, wewe bado hujaoza. Leo Yesu anakufungua. Nasema tena, leo Yesu anakufungua. Wangapi wanaamini wanafunguliwa na Yesu? Wangapi wanaamini wanafunguliwa na Yesu? Hatumhubiri Yesu wa historia. Huyu Yesu habadiliki. Aliponya zamani, kazi zake zipo hata leo. Alisamehe zamani, hata leo atakusamehe dhambi. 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 Haleluya! Unauma kifua kinabana, haupati nafuu, umeenda hospitalini imeshindikana. Hapa leo kuna Yesu ajabu. Yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye wa mwisho, yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye wa mwisho. Mwambie mwenzio hautarudi kama ulivyokuja. Mshike mkono, mwambie hautarudi kama ulivyokuja. Mshike na mwingine, mwambie hautarudi kama ulivyokuja. Mshike mkono, mwambie hautarudi kama ulivyokuja. Hautarudi kama ulivyokuja. Haleluya! Haleluya! Umekata tamaa ya maisha, umetamani kunywa sumu, usinywe sumu. Yuko Yesu anaweza yote, yuko Yesu anaweza yote, yuko Yesu anaweza yote, yuko Yesu anaweza yote. Umevunjika moyo, huna tena tumaini. Nakwambia iko tumaini. Yesu ni wa ajabu. Leo anakutendea, leo anakufungua, leo anakuweka huru. Mwambie mwenzio, leo ninawekwa huru. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tusogee mbele wote, kule nyuma tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele, kutoka kule wote tusogee mbele, piga hatua kule kokote tulipo, tusogee hapa mbele kabisa. Nataka tuombe, nataka tuombe. Sogea, sogea, tufanye haraka, tufanye haraka, tutumie muda wetu vizuri. Leo hapa hutarudi na tabu yako. Kuna Yesu anayetenda maajabu. Hautarudi kama ulivyokuja. Tusogee mbele, tuwasaidie watu. Tusogee, tusogee, tusogee. Fanya haraka, fanya haraka, sogea zaidi, sogea zaidi. Mwisho hapo kwa imani, mwisho hapo kwa imani, hapo hapo simama. Sogea haraka, sogea haraka, tutumie muda wetu vizuri, tutumie muda wetu vizuri. Muda ni mzuri, tutumie, tupate muda kwa kuombea. Sogea, sogea haraka, sogea haraka, tusogee mbele. Nataka tuombe leo, nataka tuombe leo. Wewe uliye kule nyuma tunakusubiri.
Yes.
Sogea mbele hapo mlipo hapo, kaka, sogea, sogea na dada, sogea, sogea zaidi, sogea, msiache gepu, msiache gepu, sogea hapo. Nataka tuombe leo, nataka tuombe leo. Alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu,
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
alipo Yesu.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Amen. Weka mikono yako kifuani. Watu wa vyombo mtulie sana, kwa mbali sana. Vyombo vipigwe kwa mbali mno, sauti ndogo sana, tukiwa tumekaa mbele za Bwana. Funika macho yako. Yesu ni wa ajabu, yuko tayari kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini kinachozuia usipate Muujiza wako kwa Yesu. Dhambi. Dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu. Dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu. Ndio maana akamwambia yule mgonjwa aliyeshushwa kwenye dari. Yesu ingelitosha ningekuonyesha alivyoshushwa kwenye dari. Watu walikuwa wanaona ugonjwa, lakini Yesu alikuwa anaona mzizi wa tatizo lililompelekea mpaka yule kupooza ni dhambi. Dhambi ilikuwa ni mzizi wa ugonjwa wake. Na Yesu akashughulika na dhambi. Tukikubali kutubu dhambi zetu, tukikubali kutubu dhambi zetu kumaanisha kuziacha. Tukakubali kutubu dhambi zetu kumaanisha kuziacha, na tukampa Yesu maisha yetu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, atatusamehe dhambi. Akishatusamehe dhambi, muujiza ni rahisi sana. Baada ya kusamehe dhambi, akamwambia yule mwenye kupooza, jitwike godoro lako uende. Umekuja hapa unaumwa, una mateso kwenye mgongo, una mateso kwenye kichwa, una mateso kwenye miguu, una mateso, una uvimbe tumboni. Hizo ni kesi ndogo sana. Dhambi ikisamehewa, hayo mengine utapona kwa urahisi. Na leo wapo watumishi wa Mungu hapa wamejaa nguvu za Mungu, tutapita kukuombea. Leo sio siku ya kawaida kwako. Kubali kutubu dhambi zako. Kubali Yesu akuokoe kwa maana ya kukusamehe dhambi. Dhambi zikiondoka, muujiza wako ni lazima, baraka zako ni lazima. Kubali kutubu dhambi. Shetani asikudanganye, shetani asikuzuie kutubu dhambi. Unataka Yesu akusamehe dhambi zako, nyosha mkono wako juu. Unataka Yesu akusamehe dhambi zako na akuokoe, nyosha tu mkono wako juu. Inua mikono yako miwili, inua tu juu, inua tu juu. Yesu akusamehe dhambi na akuokoe. Inua tu mikono yako juu, usiogope, inua tu mikono juu. Asante kwa mikono hiyo, asante kwa mikono hiyo. Sasa nataka uchukue hatua ya pili ya kipekee. Wakati unainua mikono, inua tu juu zaidi, usiogope, inua juu zaidi. Huo ndio uponyaji wako na huo ndio ushindi wako. Watoto nawapenda sana, watoto nawapenda sana. Watoto mje upande huu, nenda upande kule kwenye hema. Watoto sogea upande ule kwenye hema. Wakati unanyosha mikono, usiogope, tuonyeshe mikono juu. Nataka usogee kwa karibu nilipo hapa. Sogea hapa nilipo karibu. Sogea nilipo karibu. Ulionyesha mkono, sogea hapa nilipo karibu. Ulionyesha mkono, sogea. Asante, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Ulionyesha mikono juu. Nataka tufuatishe sala hii ya kumpokea Yesu. Nimesema ukimpokea Yesu, wache tuache kwanza. Usimrudishe mtu nyuma. Aliyekuja mbele hapa mwache. Mungu anawajua kuliko sisi tunavyowafahamu. Kama uko nyuma hujampokea Yesu, hiyo ndio hatua ya kwanza ya kukufanya Yesu akufanyie mambo makubwa. Fuatisha sala hii. Sema, ee Bwana Yesu. Tuseme wote, tuungane nao pamoja. Sema, ee Bwana Yesu. Funika macho. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, kumaanisha kuziacha. Ulifuta Jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, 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 nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi katika jina la Yesu. Amen. Basi hii ni hatua ya kwanza. Watendakazi, nataka tuokoe muda kwa haraka. Njooni muandike majina hapo hapo walipo, usiende ndani. Andika majina yao hapo hapo. Ukimaliza kuandika majina haraka haraka, tutakwenda kuingia hatua ya pili ya maombezi. Wakiwa hapo hapo na baraka, tutapita kuwaombea. Andika majina yao, andika majina yao. Tufanye haraka sasa, ni muda mfupi tu, muda mfupi tu, muda mfupi tu, tutumie kwa haraka. Asante, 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 asante. Tunakwenda kuomba sasa, tutapita hapo kwa kuombea. Andika majina kwa usahihi, na lengo la majina ni kwa ajili ya kukuombea zaidi. Usiondoke hapo mbele, tunashuka watumishi kuachilia baraka na uponyaji, zitaanzia kwenu hadi kule nyuma. Asante. Hii alipo Yesu yote yana, inua mikono juu. Alipo Yesu
Yanawezekana.
na alipo Yesu, inua mikono juu. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu.
Yanawezekana.
Endelea kuimba waimbaji.
Alipo Yesu, yote yanawezekana.
Hapo hapo, hapo hapo. Kana.
Alipo Yesu, yanawezekana.
Amen. Sasa nisikie waimbaji. Umekuja huko nyuma ni mgonjwa, sogea pia hapa. Unahitaji maombi. Tumeshatangaza kwenye kipaza sauti. Umekuja unaumwa, sogea pia nawe tukuombee. Tuungane na hawa ambaye mgonjwa, hakuna wagonjwa. Tulitangaza wagonjwa waje, njoo. Njoo pokea muujiza wako. Leo sio siku ya kawaida. Tulitangaza leteni wagonjwa. Kwa lazima tuchukue nafasi hii pia kuwaombea ili mfunguliwe kwenye mateso. Sasa nataka nafasi ya kutosha. Watumishi wa Mungu tutapita, tutaweka mikono mtu kwa mtu, alafu tutamuona Yesu wa maajabu. Sio hapo, nisikilize. Rudi nyuma kidogo. Tunashuka chini wote. Tunaenda kuweka mikono juu ya wagonjwa. Na ambaye yuko mbele hapa, nisikilize, uliokuja mbele hapa, usiondoke mpaka mhubiri niseme amen. Watumishi wa Mungu tunapita kuwekea mikono. Kama kuna mwingine huko nyuma, sogea haraka. Kama hakuna, basi tunakwenda kuomba. Hapa mbele usiondoke mpaka niseme amen. Watumishi wa Mungu wanapita kila mmoja na kuwekea mikono, huyu anapita na kuombea, huyu anapita na kuombea. Mungu ameziachilia karama zake, anamtumia kila mmoja kama apendavyo. Amen. Amen. Tunakwenda kuomba sasa hivi na Yesu anaenda kuwafungua katika vifungo, katika mateso. Tuseme wote, ee Bwana Yesu, tumesikia neno lako. Wewe ni Yesu wa maajabu. Na jioni ya leo, na jioni ya leo, wale watu wakasema, wale watu wakasema, leo tumeona mambo ya ajabu, na leo hii tunaenda kuona mambo ya ajabu, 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 katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono sasa, tuombee wagonjwa. Yesu wa ajabu awafungue wenye mateso. Anza maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Yesu wa maajabu, wewe ni Yesu wa maajabu.
Wewe ni Yesu maajabu, wewe ni Yesu maajabu. Kila mnyororo achia sasa. Yesu maajabu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Kila mnyororo uliokufunga, nguvu zote za majini, nani wewe? Nani ukae ndani yake? Nani ukae ndani yake? Toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, achia, achia, achia. Yuko Yesu maajabu, yuko Yesu maajabu, yuko Yesu maajabu. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa katika jina la Yesu. Yesu maajabu anaondoa kila aina ya misiba, mateso kwa jina la Yesu. Funguka, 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 kila minyororo, kila minyororo, kila minyororo. Yesu ajabu anafungua kamba zote za magonjwa, kamba zote za mateso, minyororo. Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua. Yesu ajabu katika jina la Yesu, kila kamba aliyofungwa, toka pepo, toka majini, toka majini, toka majini, anza kuachia, anza kuachia. Yuko Yesu ajabu, yuko Yesu ajabu. Kila kamba iliyofunga, kila kamba iliyomfunga, toka ndani yake, toka ndani yake, minyororo yote, minyororo yote. Nani wewe? Nani wewe mtesa? Nani wewe mtesa? Haya, mwachie huyu, mwachie huyu haraka, mwachie huyu haraka, achia, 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 achia kila kamba iliyomfunga, kila kamba iliyomfunga kwa jina la Yesu. Funguka, funguka vifungo, funguka vifungo, funguka vifungo katika jina la Yesu. Yesu maajabu, uwe huru kwa jina la Yesu. Fungua macho yako. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yuko Yesu ajabu. Wanaondoa mateso yote, kazi zote za ibilisi zikuachilie kuanzia sasa. Kila kamba za adui, kila kamba za shetani, minyororo ya kuzimu, minyororo ya giza, toka ndani yake sasa, toka ndani yake sasa. Kamba zote za adui, kamba zote za adui, funguka kwenye vifungo, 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 funguka, funguka, funguka.
Kwa jina la Yesu. Pepo, achia maisha yake. Pepo, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto roho ya kisukari.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, achia kifua shetani, toka, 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 nguvu zote, nguvu zote za majini, za mapepo, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, toka, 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 awe huru kwa jina.
Toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 roho ya kuzimu, roho ya mauti, achia, takababosika, toka, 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 toka.
Tunaachia,
Haya roho unayokamata maisha yake, achia
tunaachia.
kwa moto, kwa jina la Yesu.
Panda madhabahuni, panda madhabahuni, panda madhabahuni, msaidie afike madhabahuni.
Toka pepo, toka roho iliyokula afya yako, roho iliyokula afya yako, toka, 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 jina la Yesu.
Sogea mwingine, unaumwa nini? Kwa jina la Yesu, kazi za magonjwa toka kwa jina la Yesu. Peleke madhabahuni, peleke madhabahuni, peleke madhabahuni, peleke madhabahuni.
Pepo na kuapisha kwa moto kila kilichokula maisha yako, na kipiga, napiga, naipiga roho iliyokupiga uzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yesu maajabu yuko hapa. Yesu maajabu yuko hapa. Yesu maajabu yuko hapa. Yesu maajabu yuko hapa. Nani wewe ukae ndani yake? Fire, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu, asante kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu maajabu.
Tembea Kristo unaweza, kwa jina la Yesu aliye hai, unaipiga ya kuzimu, unaipiga ya mateso, inapiga kila maumivu kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu maajabu. Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru. Toka! Toka! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe
Achia maisha yake, uwe mzima kwa jina la Yesu.
muulize anajisikiaje?
Toka, toka kwenye toka kwenye mgonjwa, toka kwenye kiuno, toka kila ugonjwa, toka kwa jina la Yesu.
Weka mikono kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uponywe kwa mamlaka kuu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea mwingine, sogea mwingine. Unaumwa nini?
Amen.
Unaumwa nini? Nini unaumwa? Kifafa. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, tangu leo roho ya kifafa ninaikemea Kuanzia sasa, natamka kuanzia leo, usianguke tena katika jina la Yesu. Amen. Sasa unauma bado kinauma mikono, inua mikono juu. Bwana Yesu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Uliponya wenye ukoma, uliponya wenye ukoma, uliponya wenye ukoma. Dada huyu, kila kamba, kila mnyororo, kila mpeleka hapo juu, asiondoke, mpeleka hapo juu, tenda kazi, mpeleka hapo juu, kila leo dakika chache. Kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Awe huru, sema amen. Fanya zoezi kwa nguvu, tikisa kichwa huko kwa nguvu, tikisa kichwa. Kimwachia, njoo hapa juu. Hebu sema Yesu maajabu. Hebu sema tena Yesu maajabu. Sema tena Yesu maajabu. Biblia inasema Yesu ni wa nini? Wa maajabu. Tusikie shuhuda chache hizi. Karibu mama. Leta maiki. Mama, ulikuja unajisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina Balitazari Rweikiza.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Dorosi Balitazari Rweikiza.
Ndio, mama ulikuja unajisikiaje?
Nilikuwa na vichomi kwenye moyo
Ulikuwa na kichomi kwa moyo. Umeteseka kwa muda gani?
na mwaka wa pili
Mwaka wa pili. Baada ya kuwekewa mikono hapa, nini kimetokea?
nilisikia kama kitu kinashuka hivi, najisikia nimepona.
Sasa unajisikiaje? Sema Yesu maajabu. Sema leo tumeona mambo ya ajabu. Sema leo tumeona mambo ya ajabu. Leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana ujiza muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. Sogea mama, sogea mama. Mungu akubariki. Ndio mama. Mama,
Pia mimi kwa jina naitwa Suzi Gamaleli kutoka Moshi.
amen.
Tangu nilipokuja hapa nilikuwa silali usingizi, lakini usiku nimelala mpaka naotea kupata hela, nimehesabu hela mpaka nimeshindwa kuhesabu.
Haleluya. Huyu alikuwepo jana. Huyu jana alikuwepo. Na jana Yesu akamfungua. Na jana Yesu akafanyaje? Uliniambia na mateso ya mgongo. Baada ya kuombewa jana,
Sasa hivi naweza kubeba hata maji, maana nilikuwa nalala nashindwa kulala.
mshangilie Yesu, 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 Yesu. Ukiombewa leo na kesho njoo, na kesho njoo. Haleluya. Mungu akubariki. Amen. Ndio, sogea mwingine. Ndio mama, ulikuja unajisikiaje?
Mimi na tatizo langu la moyo.
Tatizo la moyo.
Ndio.
Tatizo la moyo.
Ndio.
Ndio, ulikuja unajisikiaje mwilini?
Kwa kweli namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Yaani hali iliyokuja nayo baada ya maombi nini tofauti? Kama bado sema bado, hatutaki muujiza wa uongo. Yesu anaponya, anaponya. Haleluya. Kama bado sema bado, tunaendelea kukupa dozi.
Ila kwa sasa najisikia vizuri, ila kuna sehemu najisikia bado
Aha, tunakuongeza dozi na kesho uje. Baba, asante katika jina la Yesu. Tunaongeza dozi ya maombi kwa jina la Yesu wa ajabu. Kwa jina la Yesu mkono wako, kwa jina la Yesu wa ajabu, kila mnyororo uliofunga kwenye moyo, funguka, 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 funguka. Yesu ajabu, Yesu ajabu, Yesu ajabu, aponye moyo. Yesu ajabu, aponye moyo. Yesu ajabu, aponye moyo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu ruka huko kidogo. Ruka huko kidogo. Sema Yesu, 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 Yesu. Naona unaongeza tabasamu. Naona unaongeza tabasamu. Tuambie, unajisikiaje baada ya maombi?
najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Sema leo nimeona mambo ya ajabu. Ubarikiwe, barikiwe, nenda. Sogea. Sogea. Ndio dada, wewe ni kesi ya kifafa. Kesi ya kifafa unaanguka mara ngapi kwa siku?
Nakumbuka kama siku mara mbili hivi.
Kwa siku unaanguka mara mbili.
Kwa hali ya kizunguzungu ndio inanisumbua, lakini sasa nipo vizuri.
Ngoja ngoja kwanza, wewe bado. Wewe tumekuombea leo, kesho tunaanza na wewe. Tuambie kwanza historia yako. Kwa siku kifafa unaanguka mara ngapi?
Siku tatu. Siku tatu.
Kila baada ya siku tatu unaanguka.
Zinaanguka, lakini sasa nipo vizuri.
Aha. Huyu baba hajaelewa. Bwana asifiwe. Mmemwona yule anaumwa kifafa, si ndio? Tumewekea mikono leo, sawa? Tunataka kuanzia leo mpaka Jumapili asianguke tena, atakuja kushuhudia. Weka mikono juu. Baba, asante kwa maana mkono wako na nguvu. Tangu leo usianguke kifafa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kesho tatupa ushuhuda. Njoo dada. Njoo dada. Ndio dada, ulikuja unajisikiaje? Elezea, unaitwa nani?
Neema.
Neema. Neema, ulikuja unajisikiaje?
Mi nina tatizo la kichwa, kichwa changu huwaga kinakakamaa na daktari aliniambiaga nisiache dawa maisha yangu yote, nitakuwa natumia dawa na huwa na kliniki hospitali ya Sinza na daktari wangu.
Oh, una kliniki na daktari wa Sinza anakuambia kichwa kinakakamaa kwa muda gani?
Almost ni miaka miwili.
Aha, tuambie sasa, baada ya watumishi wa Mungu wenye upako hapa kukuwekea mikono, nini unaona tofauti? Tuambie.
Yaani kimeniachia, maana kilikuwa kinanikaza huku tangia mkutano uanze nakuwa nakuja, lakini kile ikifika jioni saa 12 kichwa kinaanza kinakuwa kinakaza, na mimi ndani ya siku hizi wiki kama na nusu nimeacha dawa, nilikataa nikawa mbishi kunywa dawa na hata
Ukaja kwa imani hapa.
maana sipendi kunywa zile.
Sasa hivi kimekaza kijakaza?
Sasa hivi kimeachia.
Kimefanyaje?
Kimeachia.
Kimefanyaje? Sema Yesu ajabu. Sema Yesu ajabu. Sema Yesu, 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 Yesu. Alo, mwaminizi kesho tena mwingine. Kesho tena nani? Mungu akubariki. Usikose kesho, njoo uchukue dozi za maombi. Mungu akubariki. Sogea. Unaitwa nani jina?
Naitwa Lestina.
Lestina, ulikuwa na mateso gani?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma. Sasa baada ya tumishi wa Mungu hapa wenye nguvu za Mungu kuwekea mikono, unajisikiaje? Sema ukweli.
Najisikia vizuri.
Umepona? Hebu inama kwa nguvu tena, hivi kwa nguvu, zoezi kwa nguvu, achia mikono hiyo, tena kwa nguvu, haraka haraka kama mhubiri. Ah, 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 ah. Sema Yesu ni yule. Sema Yesu ni yule. Sema jana na leo na hata milele. Haleluya. Bwana tunza muujiza wako katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu nikubariki. Mume wako amechukuliwa na makahaba, umepigwa ndumba. Mume wako arudi nyumbani kwa maombi haya, mume wako anarudi katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Sema mume wako anarudi katika jina la Yesu. Mume wako anarudi katika jina la Yesu. Kazi zako zote zimebarikiwa. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Nikisema katika jina la Yesu nasema amen. Mungu aibariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Ndoa yako ibarikiwe. Ndoa yako ibarikiwe. Ndoa yako ibarikiwe. Kazi zako zibarikiwe. Wewe ambaye una ugonjwa na kutokwa na damu, kwa jina la Yesu, damu ikakauke katika jina la Yesu. Damu ikakauke katika jina la Yesu. Wanaotufuatilia kama vipaza sauti, na wewe pia muujiza wako unapokea huko. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Mwambie jirani yako kesho njoo na mtu. Mwambie kesho njoo na mtu.
King'ongo! King'ongo! Piga shangwe tena, piga vigelegele tena. Ni siku 14 za matendo ya miujiza, za uponyaji, za wokovu. Shangilia tena, ruka tena, ruka juu tena. Haleluya! Kesho naomba waimbaji, asante wafuate kwa Facebook Live, Mungu awabariki. Naomba waimbaji kesho, naomba na msimamizi wa mkutano.